Ya Tanganyika kwa maana ya Tanzania bara, na tunakwenda sasa kwenye ngazi ya kufanya chaguzi katika ngazi ya kanda na baadaye tutafanya katika ngazi ya taifa kwa kadiri ambavyo ratiba itatolewa na vikao halali vya chama. Nimesema nizungumze usuli huo ama utangulizi huo ili kuipa mantiki mazungumzo ambayo nakwenda kufanya siku ya leo. Baada ya kwamba tumemaliza uchaguzi, ndugu wanachama na viongozi, kamati kuu ya chama chetu ilikutana tarehe 2 mwezi Disemba mwaka huu hapa Dar es Salaam kufanya tathmini ya kina ya ni nini kilichojiri katika uchaguzi wa serikali hizo za mitaa, vijiji na vitongoji. Tulipendekeza vile vile kuondolewa kwa kinga kwa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo na wote wanaohusika na usimamizi wa uchaguzi, kwamba kanuni ikalalisha kwamba hata wale waliokataa kupokea fomu, walioamua kufunga maofisi.
What makes them so great? Lake Albert, Lake Edward, Lake Kivu, Lake Tanganyika, Lake Malawi, Nyasa, Nyasa, Lake Turkana, and Lake Victoria span 10 countries, constitute over 25% of the Earth's fresh water, and are critical to the livelihoods of over 62 million people. That's because these lakes provide food, clean water, and secure jobs for all of the surrounding communities. And they're super important when it comes to supporting biodiversity in the region. Unfortunately, they're in trouble. Everything from climate change to pollution and invasive plants and animals are threatening the health and future of Africa's Great Lakes, with serious consequences for the tens of millions of people who depend on them, particularly women. Sound familiar? That's because lakes across the world, including North America's Great Lakes, are suffering from many of the same ailments thousands of kilometers apart. Seems like we all need to put our heads together and come up with common solutions. I care, you care.
Ndugu viongozi na wanachama wetu, mnatambua kwamba chama chetu kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita kimepita chini ya tulichokiita mara nyingi bonde la uvuli wa mauti, kwamba wenzetu walioko kwenye mamlaka walijaribu kila aina ya mbinu halali na haramu, na nyingi zikiwa za haramu, kuhakikisha kwamba wanauzika na kuuzima upinzani na demokrasia isishamiri katika nchi yetu. Ni mwaka jana tu ambapo hatimaye tulirejeshewa haki yetu ya kikatiba ya kufanya shughuli za kisiasa, na baada ya hapo tumeanza programu mbalimbali katika taifa, ikiwemo kufufua upya misingi ya chama chetu katika maeneo mbalimbali ya taifa letu, kwani tulikuwa tumeporomoshwa kutoka kile ambacho kilikuwa ni nafasi kubwa ya mageuzi na nafasi kubwa ya Chadema katika uongozi wa taifa letu, ambapo mtakumbuka tulikuwa na wabunge 72, tulikuwa na madiwani 1104, tulikuwa na wenyeviti wa mitaa 980, tulikuwa na tunaongoza vijiji 1754, tunaongoza vitongoji 9145, tukiwa na wajumbe katika serikali mchanganyiko mbalimbali katika nchi yetu 18,527, na tukiwa na wajumbe wanawake mbalimbali 10,471, tukiongoza halmashauri 24 katika nchi yetu, yakiwemo majiji kadha na makao makuu ya mikoa. Kwa hiyo ndugu zangu wanachadema, mtakumbuka tuliporomoshwa kwa makusudi hadi sifuri. Tukawa chama ambacho hakina uwakilishi mahali kokote, na ndivyo hivyo ilivyokuwa vile vile kwa vyama vingine vyote vya upinzani. Kwa baada ya kwamba tumerejeshewa haki yetu ya msingi iliyokuwa imeporwa mwaka jana mwezi wa Januari, chama hiki kilianza mara moja kazi ya kujipanga upya, kujijenga upya.
Kazi hii ilihusisha kuanzisha tena na kusajili wanachama wetu kidijitali nchi nzima, kufanya chaguzi za ndani ya chama chetu kuanzia ngazi ya chini kabisa ya misingi, mitaa, vijiji, kata, majimbo, mikoa na hata baadhi ya kanda zimeshamaliza uchaguzi. Ni jambo la faraja kuambia sasa tumekamilisha chaguzi katika mikoa yote ya Tanganyika kwa maana ya Tanzania bara, na tunakwenda sasa kwenye ngazi ya kufanya chaguzi katika ngazi ya kanda na baadaye tutafanya katika ngazi ya taifa kwa kadiri ambavyo ratiba itatolewa na vikao halali vya chama. Nimesema nizungumze usuli huo ama utangulizi huo ili kuipa mantiki mazungumzo ambayo nakwenda kufanya siku ya leo. Baada ya kwamba tumemaliza uchaguzi, ndugu wanachama na viongozi, kamati kuu ya chama chetu ilikutana tarehe 2 mwezi Disemba mwaka huu hapa Dar es Salaam kufanya tathmini ya kina ya ni nini kilichojiri katika uchaguzi wa serikali hizo za mitaa, vijiji na vitongoji. Tulipendekeza vile vile kuondolewa kwa kinga kwa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo na wote wanaohusika na usimamizi wa uchaguzi huu. Hili nimelizungumza mara nyingi na wenzangu wamelizungumza mara nyingi. Mnakwenda kwenye zoezi la uchaguzi, wale wanaosimamia uchaguzi nchi nzima wanawekewa kinga kwenye kanuni kwamba hawawezi kushtakiwa kwa kosa lolote watakalolitenda katika utendaji wao wa kazi maadamu waliifanya kwa nia njema. Huu ndio ulikuwa uhuni uliohalalishwa na ukatengenezewa sheria, kwamba kanuni ikahalalisha kwamba hata wale waliokataa kupokea fomu, walioamua kufunga maofisi. Halo.